Kuabudiwa.
Ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Utukufu, heshima,
Utukufu na heshima zina wewe Yesu.
Yesu,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Utukufu,
Utukufu na heshima na wewe
heshima, na wewe Bwana, Oh,
Ni wewe wa kuabudiwa.
Yesu Utukufu, heshima, na wewe Bwana,
Utukufu na heshima wewe Yesu.
Ni wewe Yesu. Hey. Baba, utukufu, heshima, Baba,
Utukufu na heshima na wewe
Oh, ni wewe Yesu, Yesu
Ni wewe wa kuabudiwa.
Tunasema utukufu wewe, heshima, na wewe Yesu,
Utukufu na heshima zina wewe Yesu.
Yesu, na wewe Yesu, Oh,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Utukufu, heshima, na wewe asubuhi ya leo,
Utukufu na heshima zina wewe
Asubuhi ya leo Bwana ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Yesu Jesus. Hakuna kama wewe Bwana. Utukufu na heshima vyote ni vyako. Yesu.
Yesu, utukufu na heshima
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Utukufu na heshima zina
Ni wewe Yesu Wa kuabudiwa.
Haleluya.
Bwana ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Oh, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe,
Ni wewe Yesu kuabudiwa.
Hey, yeah. Ah, ni wewe.
Ni wewe Yesu kuabudiwa.
Haleluya. Oh, ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa.
Yesu Wewe tu Bwana
Ni wewe wa kuabudiwa.
Yesu Asubuhi ya leo hatuna mwingine.
Ni wewe wa kuabudiwa.
Oh, Yesu Peke yako wastahili Yesu.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Heshima zote ni zako Bwana.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Yesu Oh, ni wewe,
Ni wewe
ni wewe.
Kuabudiwa.
Heshima zote ni zako Bwana.
Ni wewe wa kuabudiwa.
Yesu Peke yako unastahili heshima.
Ni wewe
Wewe Yesu
wa kuabudiwa.
Utukufu wote ni wako Bwana.
Ni wewe wa kuabudiwa.
Yesu Peke yako wastahili heshima Bwana.
Ni wewe wa kuabudiwa.
Oh, Hatujaona wa kufanana na wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa.
Yesu Hakuna wa kufanana na wewe Bwana.
Ni wewe wa kuabudiwa.
Wewe Yesu
Ni wewe Bwana.
Duniani wewe.
Ni wewe Jehova.
Yesu.
Ni wewe peke yako.
Mbingu na nchi.
Ni wewe Mungu wa miungu.
Wa
Bwana wewe,
Mwambie Bwana ni wewe
kuabudiwa
hatujaona wa kufanana na wewe
Elishadai.
ni
Yesu.
Umetutoa mbali hata sasa ni wewe Bwana.
wewe wa kuabudiwa,
Nani kama wewe Yahweh wangu?
Riko pokosi
ni wewe Yesu wa
Wewe tu.
wako. Hebu mshangilie Bwana.
kuabudiwa.
Hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie Elishadai, Mungu wa miungu. Alfa na Omega.
Oh, hallelujah, Yesu.
Mpe sifa Mungu wa miungu.
Hallelujah, Bwana.
Unastahili
Wastahili
Lapa
heshima,
Yesu, wastahili
sikiti.
utukufu ni
Mfalme wa wafalme.
Tukuze Elishadai.
wako.
Hallelujah,
Tukuze Mungu wa miungu.
Hakuna kama wewe Yesu,
hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Tukuze Bwana wa mabwana.
umeinuliwa juu sana Bwana.
Oh, ubarikiwe Bwana mabwana.
Hallelujah.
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 Yes, hallelujah.
Hivi unajua ni Ijumaa ya mwisho kwa mwaka huu? Ijumaa nyingine ni mwaka mpya. Hallelujah. Kwa nini tusimtukuze Bwana?
Hallelujah.
Ni wema wako Yesu. Nakwambia kutumia akili sana mpaka tukafika siku ya leo. Hatukuwa wajanja sana mpaka tukafika hapa mahali tulipo. Ni Bwana.
Hallelujah.
Nitatoa muda wa dakika kadhaa kwa watu kutoa shukrani zao kwa yale Mungu aliyowafanyia kwa mwaka 2023.
Ni wema wako Yesu,
Tafakari, fikiri,
Ni wema,
ni wema wako Yesu,
ona, angalia.
si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu tu, ni wema wako tu Bwana wangu, ni wema wako tu Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema,
Hey. Kweli. Hey. Ni wema. Yes, yes. Hey.
wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si
ni wema, si mimi,
Mimi
mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu,
oh, oh, ni wema tu,
ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu,
hata sasa ni wema wako tu Bwana, si mimi, oh, ni wema,
ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu.
ni wema, si mimi, si akili zangu Bwana, bali ni wewe. Hebu piga makofi ya juu namna hii, twende.
Hey! Hallelujah.
Kweli ni wema wako Bwana.
Ndiyo Bwana wako Yesu, ni wema,
Wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu,
ni wema, si mimi, si akili zangu, bali ni wewe. Hebu inua mikono yako, sema ni wema tu,
Hallelujah.
wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu.
oh, ni wema, Bwana wangu, si mimi, si akili zangu, bali ni wewe Yesu.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah, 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 Wastahili Bwana wa mabwana.
Shangilie Bwana wa mabwana. Shangilie Alfa na Omega.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Yes.
Tukae mbele za Bwana. Ni kipindi natamani mtu ashuhudie wema wa Mungu aliyomfanyia kwa mwaka uliopita. Kuna mengi tumeyafanya, kuna vingi tumekutana navyo. Naamini kila mmoja kuna kitu kinawaka ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amefanya mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana. Mama mmoja alinijia akasema kuna kitu nataka kumshukuru Mungu. Wakati anasema hivyo, mimi mwenyewe nikakumbuka mambo ambayo Mungu amenifanyia. Kwa mwaka wote amefanya mambo ya ajabu sana. Tumeweza kuzunguka mikoa hata mikoa. Tumekwenda kwenye kona za ajabu na za kushangaza, lakini hatukupata hata pancha njiani. Hallelujah. Timu ya watu 30 kuzurura nayo Tanzania, mara sijui huko Simiyu, mara Tanga, mara Dar es Salaam, mara Dodoma. Tumezunguka mikoa mbalimbali huko mpaka Dongo Beshi, kote tunaenda tunakaa siku zaidi ya 5, mmekaa huko mnafanya huduma, tunarudi salama. Nikasema ni Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumehudumia sehemu mbalimbali za jamii. Niliposema mimi missionary utatoa nini? Nilikuwa naangalia tathmini kidogo ya vitu ambavyo tumetoa tu kwa watu. Mpaka nashangaa hivi ilipitia hapa au zilikuwa zinatoka wapi? Mungu amefanya mambo makubwa. Mbingu zinajua. Sihitaji kuyasema kiundani sana, lakini ninachojua umeuona mkono wa Bwana mwaka huu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwangu mimi na watu wa hewani tulikuwa tunamngoja Bwana. Bwana asifiwe, ili kuruka juu kama tai. Usifikiri tai ili afike kwenye kusudi lazima atulie mahali, ajinyonyoe manyoya yake, amngoje Bwana aruke juu sana. Bwana asifiwe. Na kitu Mungu ananiambia juu ya mwaka unaokuja ni kwamba kuna utukufu mkubwa sana unakuja. Hallelujah. Kuna utukufu usio wa kawaida ambao unakuja. Sijui utakuja namna gani, lakini Mungu anakwenda kujitukuza kupitia maisha yako. Mungu anakwenda kujitukuza kupitia maisha yako. Jana wakati tunaomba maombi ya usitutie majaribuni, utuepushe na yule mwovu, nimekutana na vitu ambavyo nimeshangaa sana mpaka nikasema Mungu, wewe ni Mungu. Bwana asifiwe. Nilikutana na mambo ambayo yalikuwa yaniingize kwenye mtego mzito sana, na lengo ilikuwa kuchafua huduma nilionayo. Ulikuwa ni mtego hatari ambao umesetiwa kuzimu, umeandaliwa. Nililetewa mtu ambaye alikuja kwa lengo moja, kunimaliza. Ni agent wa kuzimu, na saa hiyo hiyo anahitaji maombi. Lakini nilimhudumia vizuri na nikampa ushauri mzuri. Nilipokuja kupata taarifa zake, mwili wangu uliishiwa nguvu. Nikasema Mungu, wewe ni Mungu. Mungu, wewe ni Mungu. Nikasema sio ujanja wa kweli. Nilisikia machozi yananitoka niliposikia taarifa zake za ndani, huyo mtu ni nani, na nimekaa naye, nimemhudumia, na mpaka nikakumbuka niliyokuwa nayasema na mkakati aliyokuwa nao. Lipo jambo jingine la pili, nilisikia ndani Mungu ananiambia andika hii message, andika hii message. Mimi huwa message nyingi naletewa, lakini kumjibu mtu message ni ngumu sana.
Lakini niliandika message moja. Nilipokuja kupata matokeo yake nikasema, Mungu nakushukuru. Maana haleluya. Sipendi kuyaeleza kiundani sana, lakini nataka nikwambie Mungu ameniepusha na mambo ambayo yangefuta kabisa historia ya mtu huyu unayemsikiliza hapa. Lakini baada ya kuvuka hapo, nakwambia kuna utukufu usio wa kawaida. Kuna utukufu usio wa kawaida. Ndio maana nikwambie unashinda dhambi sio kwa sababu ya ujanja ulio nao. Unavuka kwenye haya majaribu sio kwa sababu ya mbinu ulizo nazo. Kumbuka kuomba hilo ombi, Baba niepushe na yule mwovu. Ni mjanja, ana akili, ana tekniki za hatari. Akija kwako anaweza katokezea kama malaika, anaongea mpaka utasema hapa ndipo nimefika, lakini kumbe ana sekunde moja tu, neno moja tu anakumaliza. Na anakuwa na vielelezo, na wengine wanakurekodi kabisa chochote unachokiongea. Mimi nakwambia tuko kwenye dunia ya hatari. Tunaposema mtuombee watumishi wa Mungu, kuna siri kubwa sana. Na mimi ninamshukuru Mungu sana. Kuna watu wanaomba sana kwa ajili yangu sana. Ndio maana sina ma stress, kila wakati nina raha, nina amani. Nilikuwa najiuliza hivi ni kwa nini Mungu akani. Alafu watu walikuwa wananiombea mimi sana kuliko mke wangu. Mtu mmoja siku hiyo akamwangalia mke wangu akajisikia uchungu siku nzima, halali hata usingizi. Akaja kuniuliza, mtumishi, hivi ni nini kipo kwa mke wako? Badala ya kuendelea kumuombea. Kwa kuna vitu Mungu anakuambukiza vya kwangu. Anza kuomba, sianze kujiuliza uliza na kupeleleza peleleza maisha yangu. Omba. Kuna vitu Mungu anaweza akakuletea kwa ajili ya mtu mwingine ili umbebe katika ulimwengu wa roho.
Hivi sasa ninavyoongea hatuko naye hapa, yuko Songea, kiasi kwamba alikuwa mahali pa anaabudia ni maeneo ambayo naweza nikasema ni makanisa ya dini. Sasa nilikuwa naona kitu kwake, nikamwambia Mungu. Baadaye namwambia Mungu, nikasikia nakuwa nasemeshwa, naambiwa huyu angekuwa mbali sana, angekuwa makanisa ya Kipentekosti. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ninavyoongea yuko Songea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu. Jina langu naitwa Debora Dominiki Mwanwa. Nimesimama kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu amenitendea. Kwanza kuwepo katika madhabahu hii, mimi nilishangaa, maana nilikuwa madhabahu ambayo naiona sahihi kabisa na kweli ni sahihi, lakini nikasema nimekujaje hapa? Kumbe ilikuwa mpango wa Mungu, kitu kilichonipata niwepo hapa. Yaani ghafla nikawa na bridi. Na bridi, nikamwambia mume wangu hii sio hali ya kawaida. Yaani nikiangalia nikiloweka kwenye ndoo, nikasema mwisho nitaishiwa damu. Nikamwambia yule baba, tukaenda dispensary, akasema daktari, sikupi hata paracetamol mpaka ukaangalie ultrasound. Nikaja hapa, mume wangu akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko hapa. Nikatafuta watumishi wakaomba na mimi. Nakumbuka ni yule mtumishi pale fundi mitambo, nakumbuka akaniuliza tuombe nini? Nikamwambia Mungu aponye kizazi changu. Nilijikuta tu nimesema hivyo.
Yes.
Basi nikatoka hapo, tukaendelea, nikaenda kupima, nikaambiwa kwamba nina uvimbe Nilivyorudisha majibu kwa daktari kwamba mama una uvimbe unahitaji operation. Sasa mimi nikakumbuka kuna siku moja niko na mtumishi kwenye semina, nikashangaa naita wito wa madhabahu, mimi nikaenda, akapita akaweka mkono kwenye tumbo langu. Baadaye ile ibada inaisha, anasema kila niliyoweka mkono kwenye tumbo lake hata kaa afanyiwe operation tena. Binti yangu mwanasheria anamalizia mwaka wa 3, yani nilimzaa kwa jinsi ya ajabu, ilikuwa afya au mimi nife. Unaona, sasa alipotamka vile, alafu huku daktari ananiambia operation, nikakumbuka lile neno, mbona mtumishi wa Mungu alitamka sitakaa tena, wewe niliyoweka mkono sitakaa tena ufanyiwe operation. Nikakataa. Umeona eh? Nikaendelea kuwepo sasa hapa, nikajikuta nimeng'ang'ania hapa hapa.
Yes.
Unaona, nikajikuta niko hapa hapa. Kule wananiulizia, wananiambia mzee mama yuko wapi? Lakini sikuondoka kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jambo jingine, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mzaliwa wangu wa kwanza. Mzaliwa wangu wa kwanza amepita pagumu. Nimeshatokezea kwa mtumishi ofisini, nikamwambia mtumishi tuombe. Yaani alikuwa anavuta madawa ya kulevya kwa kasi sana, kwa jinsi ya ajabu. Siku moja tumeenda Bukoba kwenye huduma, nikashangaa tunarudi hivi bila taarifa. Kuingia ndani kuna vitu amebeba ameuza. Yaani alifikia kiwango hafanyi kazi. Yeye alikuwa anaongoza wazungu Dar es Salaam. Unaona, na anapata hela nzuri, akienda kunywa kuvuta 600,000 kwa mara moja. Lakini cha kushangaza nilivyowalea, na ananiambia mama nimepeleka fungu la 10, lakini anaenda zile zote anafanyia vile. Lakini nikakumbuka kila mwaka nilikuwa naachilia sadaka kwa habari ya ulinzi wa watoto wangu. Unaona, nikakumbuka ndicho kilichomponya kwa jinsi hiyo. Na akaja kunipa ushuhuda wakati nampata, alikuwa anapotea hata mwaka. Akaniambia mama, nilienda Nairobi, kumbe hana hela ya kuvutia. Akaingia duka akachukua sweta, kumbe kamera inamuona. Unaona, yani walikusanyana wale wenye maduka. Ananiambia mama, mwenye kunipiga nyundo, mwenye kufanyaje. Unaona, nilishangaa sana, yani nguvu kama mtumishi anasema zikaniishia. Ananiambia, lakini tukio lilishapita. Unaona, nikakumbuka ni zile sadaka naachilia mbele za Bwana zimlinde mtoto wangu. He? Na wakamwambia kwamba nenda na ukalilete hilo sweta. Akasema, akaondoka. Anafika nyuma hivi anatembea, anakuta mama kama vile Mswahili Swahili. Oh, unaumwa? Akamwambia, yani amepigwa sana. Kamwambia kwamba hivi, naumwa. Hakusema kwamba ni nini kimetokea. Yule mama akamwambia lala hapo kwenye mkeka. Kuna hizi dawa hata aliyepigwa risasi akinywa anakaa vizuri. Akampa zile dawa, akasema nikapona. Akalirudisha lile sweta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii napenda kuwaambia kwamba Mungu amenitendea vitu vikubwa sana kiasi kwamba sasa hivi anaenda vizuri. Kuna wakati nilitokezea kwa mtumishi nikamwambia kwamba mtumishi, yani anapata hela nyingi huyu kijana na ananiletea, mama shika $2, mama shika. Mimi nilikuwa sijawahi kushika dola, nazisikiaga tu na kuziona sijaona, ila nilienda Kampala nikaziona zile za Kampala. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikamwambia mtumishi anavuta. Kuna siku nimemwambia twende kanisani, kuna ibada nzuri sana hapa. Tukaja naye kanisani, lakini amevuta. Na mimi naelewa mtu anayevuta hawezi kunidanganya hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nimewekwa kuwa msaada kwa wamama waliopita eneo hilo na watumishi, na watu wananitafuta, wananipigia simu na washauri, nawaambia Mungu wa kwanza, si tumeenda sober house yani karibu 3, alafu cha kushangaza ni watu wa hii. Lakini Wakristo hawaweki kitu kama kile, wakakusanya vijana wakawasaidia waliopita eneo lile. Ni vijana wa watumishi. Kwa mfano juzi juzi nimepigiwa mtumishi mmoja wa TAG, mtoto yuko vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi anaendelea vizuri kiasi kwamba nimemuona Mungu. Pesa ananipa, mama, nimepata hizi hapa hela, naweza kwako hizi hapa. Juzi nikatoka nikamfuata kwanza, nikapiga simu kwa baba mmoja ambaye ni mtu wa dini tu, nikamwambia nina shida na milioni 1. Umeona, nina maono ambayo nilikuwa nayo muda mrefu kwamba ninahitaji heka zaidi ya 5. Mule nyumba yangu iwepo, kuna mambo ambayo nataka kufanya. Basi nikamwambia yule baba, akasema mimi nitakupa wala usinirudishie. Unaona, baadaye naona akupata milioni, akanipa 500,000 kwenye simu, nikatoa nikaelekea Dodoma. Manake nilikuwa nasikia ndani yangu msukumo wa Dodoma. Nilivyofika Dodoma wilayani, Kwanza nilikuwa nasikia Dodoma Dodoma, lakini sijui ni sehemu gani, mjini wapi wapi, unaona eh? Basi nilivyofika Dodoma nikawa nasikia Bahi Bahi Bahi, nikaelekea huko. Kutoka Dodoma mjini nilisali moja paka pale kwenye eneo. Basi nikashuka kwanza, nikaongea na mchungaji mmoja, akaniambia kwamba mama, nitakufanyia, kuna watu watakupokea. Nilikuwa sijui hata nani atanipokea, unaona. Akanifanyia mpango, akanipokea. Nikamwambia nina shida na kukodi mashamba, sikutaka kusema kununua, manake unaweza ukakamatwa kwamba huyu ana hela nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafika pale tukapatana, nikamwambia si lazima niwashirikishe watoto wangu. Akasema kwamba mama, unaweza ukauziwa, mtu alishauziwa. Yule mwanasheria ndio akasema nakutana na kesi nyingi. Huyu kijana akasema anakuja, anakuja kakaa. Kijana akaja, mama anakuja, hebu subiri kwanza. Akaja, alivyofika akasema ehe, familia imejikusanya, wanamsubiri yeye. Yule mama ni mjane ambaye alikuwa anatuuzia na kijana wake. Familia imesubiri pale, tukaongea. Akauliza kijana wangu, msimamizi wa mirathi ni nani? Akaambiwa. Basi ikaisha. Akasema mama, mimi siwezi kutembea na hela, twende benki na huyu kijana wa huyu mama. Wakaenda, mwenyekiti wa kijiji yuko pale, tunasubiri. Kurudi akaanza kutoa, anahesabu, anampa mwenyekiti wa kijiji, wanampa 1,200,000, akatoa yeye zote. Nikashangaa, mimi zangu ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Basi alivyomaliza hivyo akasema mama, mimi nimemaliza, kama wewe unalima ulime. Sasa hivi ninavyokuambia tena bado yuko kule kule, amepapenda. Sikukuu ananiambia mama, hii hapo na wewe ya sikukuu, alafu nimenunua mbuzi ya 50,000 na kula na hawa ndugu zangu huku. Unaona? Kwa hiyo mimi nasema mtumishi utafika na kule. Yule ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Nikashangaa, mama nimemnunulia na huyu shati, tumekuta Msukuma yeye ameshapiga slope pale, ndio analala naye pale, anakaa pale wanapika. Basi nikamshukuru Mungu kitendo cha kunitumia ya sikukuu, alafu bado amekula na wale watu pale. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Yaani hii ndio umiliki wa heka 4. Na huyu ndio yeye, huyu ni kijana wa nani.
Hallelujah. Jesus. Hallelujah.
Basi namshukuru Mungu kwa hayo. Niko na jirani yangu, rafiki yangu amenisindikiza. Mungu awabariki, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa huduma yako.
Hallelujah.
Tutafika mpaka huko. Kuna mpango wa Mungu. Ananiambia mama, wanataka kanisa, wanataka kanisa, wanataka tuwaombee. Mwingine anasema niombee nipate mke, kuna Adija hapa amekubali kubadilisha dini. Kwa hiyo kuna watumishi kule. Mungu awabariki sana na wapenda. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu ametenda. Heka 4 zimepatikana Bahi, ni wilaya ya Chemba.
Ni Bahi mjini, yani kabla hujaingia mjini shilingi 1000 na huko.
Yeah. Hallelujah.
Alafu sasa upande wa huku nilikuwa maono yangu kwamba nipate njia ya barabara kubwa ya basi, lakini Mungu amefanya. Ukiangalia hivi treni inapita tunaiona, kituo cha treni ya umeme kiko pale ni shilingi 2000. Alafu huku mabasi yale yanapita Mwanza, Mbeya, Dodoma. Mungu awabariki.
Hallelujah. Mtoto aliyekuwa wa madawa ya kulevya, lakini sasa amemfanikisha hata mama kupata heka 4.
Amen.
Nakumbuka huyu mama aliniletea dola dola, akasema mtumishi, hebu tushirikiane pamoja. Kila ananipa, nimeona nikilete hapa nione kitu Mungu atafanya kwa huyu mtoto. Ndio maana nashuhudia leo kwamba Mungu ametenda. Hata wewe ambaye umekata tamaa kwa watoto wako, umekata tamaa kwa mambo fulani, kupitia ushuhuda huu Mungu atatenda.
Amen.
Na pia mama mchungaji amesema tunaenda Shinyanga mwezi wa 9 mwakani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Shinyanga mnanisikia? Tunakuja mwezi wa 9 mwakani. Bwana asifiwe. Mwingine huyo amekusindikiza. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mwingine mwenye ushuhuda? Ni wema wake Yesu.
Ni wema wako Yesu,
Baba, katika jina la Yesu. Repesete nikandoro.
si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu tu,
Lemete nikandoro. Shendelebekete. Rapa masante. Katika jina la Yesu.
ni wema wako tu Bwana, ni.
Bwana asifiwe.
Kutokana na ushuhuda huu, mama ameongea kitu cha ajabu sana. Amesema kuna nyumba za sober house. Ninataka kuanzia kesho au wiki lijalo tunaenda kuzitembelea nyumba za sober house. Kuna mama mmoja alikuja ananiambia, mtumishi, umezunguka maeneo yote, kwa yatima, magerezani, kwa wajane, lakini bado kuna watu wa sober house, watu ambao wamezidiwa na ulevi, watu ambao, hebu naomba chombo cha sadaka hapa. Kupitia shukurani ya huyu mama, inaanzisha mfuko kwa ajili ya kuwatembelea watu wa sober house, watu ambao wamekamatwa na madawa ya kulevya, watu ambao mpaka maini yanataka kuharibika, hawajui wafanye nini. Lakini hili jambo huwa linakuwa ni la kiroho, ni shetani ameona wana nyota kubwa, wanakamatwa. Kama unataka kushirikiana na mimi katika huduma hii, mwaka unaokuja tutashughulika sana. Ametuambia kabisa wengi wenye sober house ni watu wa mama mdogo. Sisi tumenyamaza kimya. Hebu tuende huko, kuna watu ndugu zetu wanateseka. Basi tu, hebu kama na wewe una shukrani yoyote kwa kile ambacho Mungu amefanya, tushirikiane kwa ajili ya hili jambo, tulifanye kwa utukufu wa Bwana. Dereva naye ana ushuhuda wake hapa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asalimia kwa jina la Bwana. Basi hebu naomba kila mmoja amkamate rafiki yake hapo amsalimie salamu moja. Mwambie hivi, sishindani kombe la chuki.
Sishindani kupenda,
Sishindani kombe la chuki.
sishindani kombe la chuki,
Badala yake nashindania upendo.
badala yake nashindania kombe la upendo. Haleluya, haleluya.
Amen. Yes.
Da, hiyo ni.
Amina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumwambie kwamba kwa sababu unashindania kombe la upendo, mwambie nakupenda.
Nakupenda. Mwambie mwenzako nakupenda.
Yes. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu amenipa huo ufahamu kwamba na mimi sishindani kombe la chuki. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kunifanya nisipende, kwa sababu upendo wangu mimi ninaopenda mtu ni upendo wa maamuzi yangu, sitegemei matendo yako au wewe unipende. Nategemea mimi kwamba nimeamua nini. Kwa hiyo huo ufahamu kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwamba amenipa na umenisaidia sana kutembea katika hii dunia katika amani na bila kuwa na masononeko rohoni. Kwa hiyo hata mtu asiponipenda kwangu mimi sio shida, kwa sababu kombe lazima mmoja abaki na kombe.
Yes.
Kwa hiyo wewe ukitaka kwamba hutaki hilo kombe la upendo, mimi nalitaka. Kwa hiyo nikikupenda mimi nimebaki na kombe. Haleluya. Kwa hiyo huo ufahamu kwa kweli namshukuru Mungu wa mbinguni kwamba amenipa. Sishindani tena kombe la chuki, kombe la dharau, badala yake ninashindania kombe la unyenyekevu na kupenda na kumpenda Mungu. Kwa kweli kwa ajili hiyo ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwamba katika huu mwaka amenisaidia na mimi niweze kupambania vitu ambavyo ninavipenda. Mojawapo ikiwa ni hicho kwamba ninapambania upendo sana. Kwa hiyo nakupenda kutoka rohoni. Nakupenda, napenda kanisa la Mungu, napenda familia yangu, kila kitu nimeamua kwamba nipende kwa kutoka kwenye maamuzi yangu, si kwamba mpaka mtu anipende ndipo na mimi nianze kukupenda, hapana. Kwa hiyo kwa hicho namshukuru Mungu wa mbinguni sana. Mungu akubariki sana. Na ushuhuda wangu mwingine wa pili, ninamshukuru Mungu kwamba amenipa ufahamu wa kuelewa kwamba kuna neno la Mungu linasema kwamba siku ni hii Bwana ameifanya. Sijui kwamba liko katika neno, lakini kuna sehemu liko kama hilo. Kwa hiyo mimi Mungu amenisaidia au amenijalia au amenipa neema ya kudili na mambo ya siku.
Kwa hiyo siku kama hii ya leo ninaiheshimu kwa kuamua kutenda mambo mazuri. Sitaki tena kushindania mambo ya ajabu ajabu, hapana. Kwa sababu kama Mungu ndiye amenijalia kuona hii siku, naona kama hii siku ni zawadi. Kwa hiyo sina haja ya kutegemea kwamba labda nitapata siku nyingi sana huko mbeleni, kwa hiyo niishi tu kama ninavyotaka. Hapana. Kama Mungu amenipa hii siku ya leo, naiheshimu kwamba ni leo, kwa maana kesho naweza nisifike. Kwa hiyo ninaishi kama vile hata kesho naweza nisione. Kwa hiyo unakuta kwamba najitahidi sana kuishi katika kama ni zawadi ya haraka, kama kesho sitapata. Kwa hiyo ni hicho, namshukuru Mungu kwamba amenisaidia.
Haleluya. Shangilie Bwana. Sijui umemwelewa mtu huyu. Kuna kombe linashindaniwa Bwana. Sasa sijui kuna wengine wanapambania kombe la chuki na watalichukua tu. Yaani watalichukua tu. Lakini yeye ameamua kuna mechi, kombe la upendo. Na mimi namshuhudia kabisa. Kuna bibi fulani alikuwa anazagaazagaa hapa kanisani, anajilalia huku, ikabidi aambiwe, ndugu, mazingira hapa kanisani sio ya malazi, tunakuondoa. Unajua mimi niliwaza hivi, huyu naweza nikampeleka wapi? Lakini nikaangalia, makuhani wakapita kando. Lakini alitokea huyu akasema, namchukua huyu, nina kachumba kangu pembeni pale nyumbani kwako, atalala pale, atatunzwa pale. Nilishangaa nikasema, huyu ni mtu wa aina gani? Huyu ambaye wote wanampita kando, yeye ameamua kumbeba akakae naye nyumbani. Hajui ametoka wapi, hajui anakula nini, hajui. Akasema nina kajumba kangu pale. Nilimwangalia nikasema huyu ni vipi? Lakini kumbe leo nimejua siri yake. Anagombania kombe la upendo. Haleluya. Mimi naomba sahau vyote vya 2023, lakini ingia 2024 na kombe la upendo. Haleluya. Haleluya. Kombe la upendo. Mungu anatupa vitu vya ajabu. Wewe usisubiri mtu atamke sijui kutoka Nigeria ndio useme ndio naingia nayo. Mimi nakwambia kutoka kwa Dele wa Haisi ametupa kitu cha kuvuka nacho. Haleluya. Uko ofisini mwambie jamani, upendo unapatikana. Aha, ni hapa. Hilo kombe nalitaka. Na wengi wamelimisi. Na Biblia inasema nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Frank, unasemaje?
Haleluya kanisa. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Leo ni Ijumaa ya mwisho wa mwaka. Na mimi nimeona nisimame mbele kwa ajili ya kumshuhudia Mungu baadhi ya matendo ambayo Mungu amenitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kipekee kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Asajile John Masika ambaye ni baba yangu mimi, ananichukulia kama mtoto wake. Nimekuja kushuhudia kwamba kwa kweli nimekaa naye kwa muda ambao nimekuwa naye, amenilea kama mtoto wake, amenikuza, amenifundisha, nilipokosea amenionya, hakunitupa, hakuniacha. Yote ni kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Kwa shukrani zangu za dhati nazitanguliza kwa Mungu kwa ajili ya baba yetu mpendwa. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kati ya mambo ya muhimu sana kwenye maisha, kukutana na watu sahihi. Mimi ninakwambia ukweli, hata mtumishi wa Mungu hapa ana watu sahihi ambao nao wanatumika kwa ajili ya kumpeleka viwango vingine. Mungu akukutanishe na watu aliokusudia. Pia kitu kingine ambacho namshukuru Mungu ni kwa ajili ya neema ya utumishi ambao amenipa kumtumikia. Nimeona hatua mbalimbali ambazo Mungu amenipatia, na kuna namna ambavyo kwa kweli kabisa kuna wakati unaweza ukapita mahali ambako huoni kabisa msaada wala tegemeo, lakini ninamshukuru Mungu Pindi unapoamua kumtumikia Mungu na kuamua kumuishia kwa moyo wako wote, lazima Mungu atakuwa upande wako kukupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina mengi ya kusema, yapo mengi ya kusema, lakini yote kwa yote hivi nilivyo ni kwa ajili ya neema ya Bwana. Hebu tumshangilie huyo Mungu. Amen, amen.
Amen. Haleluya. Basi. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo ametenda. Tungeweza kuongea asubuhi mpaka jioni. Na mimi shukurani zangu za pekee ambazo ningezitoa ni kwa ajili ya baba yangu Mchungaji Gerard Bigurube. Bwana asifiwe. Kuilea huduma kama hii inahitaji uwe rohoni sana. Ni huduma tata, haieleweki inatokea wapi inaelekea wapi, lakini ni huduma pia. Lakini amekuwa ni mshauri wangu, ni mfariji wangu, ananitia moyo. Nakumbuka kilichonifanya nitoke Marekani kuja huku kwa uhakika, alisema tunayo lulu iko Marekani inakuja. Niliposikia siku hiyo ibada iliyokuwa inaendelea hapa, machozi yalinitoka. Nikasema kama kuna watu wananithamini na kuniheshimu nyumbani kwetu, kwa nini nikae mazingira haya ambao hawajui hata kitu nilicho nacho? Nikaamua kuacha vyote nije hapa, na kweli naamini mmeiona hiyo lulu iking'aa na watu wakibadilika na watu wakifunguliwa. Na naona bado sijafanya, ni kama nilikuwa napasha tu. Tunaingia mwaka unaokuja, mambo ya ajabu yanakwenda kutendeka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutaimba ni wema wako Bwana. Alafu kama nilivyokuambia, kuna huduma ambayo inaanza ya vituo vya soba, vituo vya watu ambao ni walevi, yani wameshindikana. Ninashangaa huyu mama kaongelea hilo hilo. Mama mwingine alinijia usiku, ni mtu mkubwa sana, akaniambia, mwanangu, nakuomba, niko tayari kukusupport, kuna eneo limesahaulika la sober house. Sasa na mimi utekelezaji unaanzaga hapo hapo, nilicho nacho mfukoni ndicho nakwenda nacho, na watu mabilionea wanaonisupport ni nyie. Bwana asifiwe. Tumefanya mambo mengi makubwa sana, na ripoti hizi zote ninazipeleka kanisani. Naomba katibu wa kanisa alikuja akaniambia, nipe gharama mlizotumia kwa watoto yatima, kwa wajane, kwa yote. Inaandika ripoti ninapeleka kanisani. Kwa hiyo sifanyi kitu cha kwangu hapa, ninafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo popote pale ulipo unaguswa na kitu ambacho tunakwenda kukianzisha sasa. Maana wale wanawapa maadili, maadili tu, lakini hawakemei pepo wanaosababisha watembee kwenye hali ile. Yule mama akasema, wewe una kitu kikubwa zaidi, hebu tembelea hayo majumba na timu yako, mfike mwazunguke, mkemee, angalau hata mmoja kama na pepo lilipuke afunguliwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mambo ni mengi, lakini neno la mwisho ambalo ningependa kukupa tunapokwenda kumalizia mwaka huu, ambalo linaweza kama ukilitaka linaweza kukusaidia kuingia nao mwaka unaokuja, Mungu alichosema na mimi, na kwamba Mungu anataka kujitukuza kwetu. Bwana asifiwe. Na Hagai 2 mstari wa 9 anasema, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule utukufu wa kwanza. Unaijua nyumba hii ni nini? Ni wewe. Bwana asifiwe. Unapolisoma neno hilo, Mungu anakuambia kwamba anataka kujitukuza kupitia wewe katika nyakati hizi za mwisho. Mungu anataka akutumie wewe kujitukuza. 9, utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Na anajieleza kabisa kwamba fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Usivione vyote vinavyopendeza huku duniani, ni Mungu amevifanya.
Sasa ameamua kukutumia wewe kujitukuza. Kila mtu kuna mzigo wa maombi anayo, kuna ufunuo nao anapoomba. Kile hayo maombi ambayo Mungu anakufunulia kuyaomba sio ya kwako. Mungu ana ajenda na wewe. Wewe mama unayelia usiku na mchana juu ya kupata mtoto, mimba zinaharibika, sio ajenda yako. Nakwambia Mungu anakusudi. Wewe ambaye unang'ang'ana usiku na mchana ndoa yako iwe nzuri, ndoa yako ikae sawa, sio ajenda yako, ni ya Mungu. Wengi huwa wanafikiri maombi walio nayo ni ya kwao. Ni Mungu tu anataka afanye kitu, anaweka mzigo ndani yako. Kila mtu ana hitaji lake tofauti tofauti, ni Mungu ameweka ndani yako. Sasa tunaposema Mungu amejitukuza, ni pale ambapo anaamua kujibu hayo maombi yako. Unajua, tangu nimefika ninasema nataka kujenga spiritual hospital, yani hospitali ya kiroho. Naongea, hiki kitu sio cha kwangu mimi, ni cha Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu kuna kitu amekibeba ndani yake. Lakini sikia Mungu anachotaka. Ukisikia Mungu anataka kujitukuza, Waefeso 3:20 anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya zaidi ya tunavyoomba. Mungu anachokwenda kukifanya anapojitukuza. Wewe si ulikuwa ukiwaza vimaono maono vyako, sijui room tatu, sijui nini, lakini Mungu analo wazo kubwa sana nyuma ya maombi unayoomba. Bwana asifiwe. Mungu analo wazo kubwa sana nyuma ya kile unachokiwaza. Daudi alikuwa anawaza tu, hivi Mungu kweli anakaa kwenye mahema hema tu yale maturubai, yani ningemjengea nyumba moja kali, ningeweka na hivi. Mungu akasema hilo wazo sio la kwako Daudi. Umemwazia Mungu mambo makubwa sana. Ukikamata hitaji la Mungu, ndugu yangu, Mungu atajifunua kwako kwa namna mbalimbali. Kuna mwingine hana chochote mfukoni, lakini ndani yake anasukumwa sana afanye kitu fulani. Acha watu wakudharau, lakini ili mradi hilo wazo ni Mungu amekupa. Mwaka unaokuja anataka akajitukuze kupitia hilo hilo. Bwana asifiwe. Sio kila mtu atawaza kama wewe. Wengine watapuuza, hilo ndilo wazo. Mama mmoja yeye amekaa nyumbani, anatembea, anasikia mpelekee mtumishi perfume, mpelekee Yesu perfume, mpelekee Yesu perfume. Akizunguka huko, mpelekee Yesu perfume, mpelekee Yesu perfume. Ghafla ametokeza kuta Yesu huyu hapa, kabeba perfume kapeleka kwa Yesu, pa nyumba nzima marashi. Akasema shut up, huyu kahaba mkubwa anakuja kutuchafulia nani ibada yetu, ona kione tena kinainama kina. Yesu akasema hamjui alivyopenda, hamjui ufunuo alio nao, ananiandaa kwa ajili ya mauti yangu. Kuna watu wamepewa mzigo hawajui Yesu ana kusudi gani. Kuna vitu nakuta vinakuja akilini. Kuna mtu alinishirikisha kitu cha ajabu sana, akasema nasikia kuanzisha kituo cha massage. Hebu tuangaliane usoni. Nikasema huyu anatuletea vitu gani kanisani? Lakini Roho Mtakatifu akawa ananiambia ni nyakati za mwisho. Kuna maono utayaona ambayo unaweza ukafukuzwa hata kanisani, lakini Mungu yupo, anataka kujitukuza. Mimi nakwambia wazo lolote litakalokuja kichwani mwako lipeleke vizuri mbele za Bwana. Mwaka unaokuja Mungu atajifunua kona ambazo hukutarajia kwamba Mungu yuko. Mungu atakwenda kuonekana maeneo ambayo utasema la, hata hapa Mungu yupo. Bwana asifiwe. Atukuzwe yeye awezaye kufanya zaidi ya tunavyoomba. Ulikuwa unaomba utashangaa. Kuna maombi nilikuwa nayaomba nikiwa Tanzania. Nilipofika Marekani ndipo Mungu akanishangaza. Nikasema kumbe nilikuwa sijaomba bado. Kumbe Mungu alikuwa na mawazo mapana, mapana kuliko kawaida. Nilipokuwa nasema nataka huduma ya hewani, alinifikisha akaniambia, ona sasa hewani kulipo na washirika wa kutosha. Makanisa yalipofungwa kwa sababu ya corona, alafu hakuna mtumishi anasimama kanisani.
Kila mtu yuko YouTube, yuko Facebook, yuko. Ndipo nikaelewa kumbe Mungu ulikuwa unamaanisha hivi. Kuna vitu idea zinakuja kichwani, usidharau. Mungu ana agenda kubwa kuliko unavyofikiri. Na nakwambia Mungu anataka kujitukuza. Hana alikuwa analia usiku na mchana kwa sababu ya katoto kamoja tu, Samuel. Lakini kumbe Mungu alikuwa anataka kuleta nabii wa kutisha duniani. Bwana asifiwe. Usifikiri unalia kwa ajili ya mtoto. Kuna jitu linaandaliwa kutoka mbinguni kwa ajili yako. Suleiman akasema, Mungu ninaomba tu hekima. Hakujua katika ombi lake dogo Mungu ataleta utajiri usiopimika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yoshua alikuwa anatembea tembea tu na Musa, lakini Mungu anamwambia ninakwenda kukutukuza sasa mbele ya wana wa Israeli. Kazana na hicho Mungu alichokusukuma kufanya. Tusimame. Mungu anataka kujitukuza kupitia hicho hicho. Usiige cha mtu, usiige staili ya mtu jinsi anavyohubiri, usiige namna anavyofanya. Kila mtu kuna kitu Mungu anamfunulia. Hicho ndicho Mungu anakwenda kujitukuza nacho. Bwana asifiwe. Tutatoa sadaka alafu tutaendelea. Weka na vyombo vingine vya sadaka. Wakati tunapotoa sadaka, yule anayejisikia kwa ajili ya Sober House atatoa hapa, alafu na tutaendelea na maombi haya ya kwamba Mungu ajitukuze kwangu katika mwaka unaokuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wema wako Yesu, ni wema wako Rivo sandara.
Ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu,
Yeah. Yeah. Unaomba huku unatoa shukrani zako.
ni wema wako tu, ni wema wako Bwana wangu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema,
Ni wema wa Bwana. Jesus. Jesus.
Wema wako Yesu,
oh, ni wema tu,
wema wako Yesu,
si mimi,
si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu.
oh, ni wema,
Wema wako Yesu,
ni wema tu,
wema wako Yesu,
si mimi, hey, bali
si mimi tu, akili zangu, wema wako Yesu.
tunainua mikono tunasema ni wema,
Wema wako Yesu,
ni wema,
wema wako Yesu,
si mimi, hey,
si mimi, akili zangu,
oh, ni wema tu, ni wema tu, ni wema tu,
wema wako Yesu, wema wako Yesu,
si mimi, si akili zangu, bali ni wewe,
si mimi, akili wema wako Yesu,
ni wema,
wema wako Yesu,
ni wema,
wema wako Yesu,
si mimi,
si mimi, si akili zangu, wema wako Yesu.
Nenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu nataka ujitukuze kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu. Na Mungu huwa anajitukuza kwenye jambo lake. Mwambie Mungu akupe jambo ambalo litamtukuza. Roho poko sekete ninda labata. Mungu anajitukuza kwenye jambo lake. Ukifanya mambo ya kwako utatafuta utukufu wewe mwenyewe, lakini ukitaka Mungu ajitukuze, tembea kwenye kusudi lake. Na anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii, utukufu wa mwisho wa maisha yako. Nakwambia kuna Samueli anazaliwa kwenye maisha yako. Kuna kitu kinakwenda kutokea ambacho kitamtukuza Mungu kila kona. Likamoko tonobo sendereta lomondorobo seteneka ribokotenevesi zopromondorota tala.
Kuna mawazo umekuwa unayawaza, kuna vitu vimekuja kwenye akili yako, hata kwa kawaida hujui utavifanyaje. Nakwambia Mungu anataka ajitukuze. Unataka hela, ni mali yake. Unataka dhahabu, ni mali yake. Tanzanite ni mali yake. Yuko tayari kutoa kwa ajili ya hicho ambacho Mungu ameweka moyoni mwako. Lopokotendida, jitukuze Bwana, jitukuze Bwana, jitukuze Bwana. Anaweza kufanya zaidi ya tulivyoomba, zaidi ya tulivyoomba. Hao watoto unaowalilia ni Mungu. Hiyo ndoa unaoililia ni Mungu. Anataka afanye jambo. Usiangalie kwa nini vizuizi vimekuwa vingi, usiangalie kwa nini wamekuzuia sana. Mungu anataka afanye jambo. Mungu anataka afanye jambo. Mungu anataka afanye jambo kwa mtu. Holy monte endere sikinita atana masendereta atana makoboko sinde eteneme kikamandereta atana makeke kikakodu risa zamandarabotete eteneme kikamokonde andarabakuteneza tatana eteneme kika kotonobosa. Iko nguvu ya Mungu inapita mahali hapa. Kuna uwezo wa Mungu unapita mahali hapa. Likamoko sete eteneme kikamondoroza zabramalindorotete. Oh Baba, ripokosekenenemenda. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu. Mungu anataka ajitukuze kupitia maisha yako. Ni nini amekuelekeza? Ni nini amekuambia? Mungu anataka ajitukuze kupitia hilo wazo, kupitia hilo wazo, kupitia hilo wazo. Arabasa Hana, hata makuhani hawakumuelewa. Mwambia wewe umelewa, unalia nini hapa? Makose. Kumbe analia kwa ajili ya Samueli. Kumbe analia kwa ajili ya Samueli, nabii mkuu. Kuna kitu Mungu amekupa mzigo. Ramandorobosete. Wengine hawakuelewi, wengine hawakuelewi. Kuna mahali unakwenda. Limo sondorota tenemekida. Baba jitukuze, Baba jitukuze, Baba jitukuze. Ripoko sekete teteleveta rabaseteninde etenemekikamondo. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu. Baba, jitukuze, jitukuze Bwana, jitukuze Jehova. Shida sio hela, maana ni mali yako. Shida sio dhahabu, ni mali yako. Shida ni watu watakaojua kusudi la Mungu katika nyakati tulizo nazo, watakaojua Mungu amewaitia nini. Roho sakatenita lemenderabasakatenita lemenderabakotenikatetis. Jehova El Shaddai, Mungu wa miungu, unaweza kufanya.
Unaweza kutenda
Baba,
mambo
Baba
makubwa.
Yesu,
Unaweza Yesu,
Yesu,
unaweza kufanya.
Yesu,
Unaweza kutenda
oh Baba, oh Baba, Baba
mambo makubwa. Unaweza Yesu.
Yes.
Haujawahi kushindwa, unaweza. Yesu unaweza.
Zaidi ya
Niwaza
unawe
unaweza kufanya yote, unaweza zaidi,
kufanya, oh Baba, zaidi ya ni waza,
zaidi
zaidi
niwazavyo, unaweza.
unawe
Ee Baba,
kufanya,
unaweza. Mwambie tena zaidi,
zaidi ya
zaidi,
zaidi. Hey!
unaweza, unaweza Yesu, oh, unaweza.
Hallelujah.
Unaweza Yesu,
Zaidi unaweza.
unaweza Yesu, unaweza, oh, unaweza, unaweza. Yaliyoshindikana Bwana, hatuna mashaka na wewe. Oh, unaweza Yesu.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah, unaweza Yesu.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako, unaingia 2024 na kombe gani? Muulize, unaingia na kombe gani? Kombe gani? Kombe la upendo. Oye! Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah.
Ukimwona mwenza mtu anasema, namchukia fulani, yani ameniuzi, mwambie aise, huko mechi gani hiyo? Mnagombania kombe gani nyinyi? Wenzenu ni upendo. Haleluya. Ofisini ukikuta watu wote wanamchukia mtu fulani, wewe mwenye kombe la upendo mtembelee, mwambie mbona umejikunyata? Mbona una huzuni? Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna vitu vitatu duniani vinadumu: imani, tumaini, alafu upendo. Kilicho kikubwa kuliko vyote, pendo. Na Mungu wetu sifa yake ni nani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu huo upendo lazima tuweke vizuri. Kuna rafiki yangu mmoja huaga akiniambia nakupenda, nakwambia upendo gani? Sema agape. Agape. Huo ndio upendo wa Mungu. Kuna watu wanakupenda kwa sababu una hela. Kuna watu wanakupenda kwa sababu wanapata vitu kwako. Agape haiangalii hicho. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah.
Asante Bwana wa mabwana. Asante Alfa na Omega. Tunatamani kukaa hapa mpaka jioni, lakini ulimwambia Petro hatujengi vibanda huku mlimani. Kuna injili inatakiwa ihubiriwe huko, kuna watoto wanatusubiri nyumbani, kuna wengine maduka yanatakiwa kule watu. Baba asante, naomba kila mmoja anapokwenda nyumbani kwake auone utukufu wako, azione baraka zako. Na tunapoenda kuingia kwenye mwaka 2024 ambao Bwana unataka ujitukuze kwenye maisha ya watu. Bwana, tupe neema, tupe neema ya kutembea kwenye huo utukufu, maana katikati ya utukufu kuna wengine wanakufa, kuna wengine wanainuliwa juu. Oh, rama seketenida. Asante Bwana wa mabwana, maana hayo ndio umeyakusudia. Ni katika jina la Yesu, amen.
Mungu akubariki sana. Uwe na mwaka mpya uliotukuka. Haleluya.
Hallelujah.
Tuonane morning glory ya mwakani. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Sina cha kujivunia ila